DW.
Walisikia tu wakaona nyumba zinaanza kuanguka chini.
Na sasa hivi vile tunasema hata mahali pa kulala hatuna, chakula hatuna, hatuna hata pesa. Sasa hatujui tutaenda wapi.
Hata nguo zile nilikuwa nazo ndio hizi, sina nguo.
Ni sauti za masikini wa Gomora. Wanaishi katika mji mkuu wa pili wa taifa la Kenya, mji wa kitalii na wa bandari wa Mombasa. Mwingine atadhani wanaoishi katika mji huu wote ni watu wenye maisha mazuri, lakini la sivyo ilivyo. Familia katika kijiji hiki cha Gomora, eneo bunge la Jomvu, wanaishi katika umaskini mkubwa unaoweka katika hatari kubwa kutokana na kuishi katika vijumba vya mbavu za mbwa visivyostahimili dhoruba yoyote katika maporomoko ya mkono wa bahari. Karibu, hii ni Mbiu ya Mnyonge, leo tukiangalia umaskini wa kijiji cha Gomora na madhila wanaoyapitia wakazi. Jina langu ni Faiz Musa. Kwa mbali kijiji cha Gomora kinaonekana mabati tu na udongo. Ni mji umejificha kutoka kwa jamii. Unapopita katika barabara kuu ya Mombasa kwenda Mikindani, huwezi kufahamu iwapo kuna watu wanaishi katika eneo hili. Familia nyingi zinazoishi hapa ni maskini na sasa wanakabiliwa na hatari ya majumba yao kuporomoka kutokana na mpasuko wa ardhi ambao umekuwa ukizidi kutokana na ardhi waliomojenga kuendelea kuwa laini kwa sababu ya maji ya mvua. Timothy Muli Wambua ni mzee ambaye nyumba zake mbili kati ya nne zimeangushwa na dhoruba ya mpasuko wa ardhi.
Walisikia tu wakaona nyumba zinaanza kuanguka chini. Sasa wakiangalia hakuna maji, ni kama mtetemeko ya ardhi yani, manake hakuna maji iko hapa juu. Tunaona ardhi hii imepasuka kutoka mita 200 kutoka ukuta wa muhindi ule ambapo uko juu yetu sisi hapa.
Mtaa huu ambao bila shaka sio rasmi kwa sababu ya kujengwa ukingoni mwa mkono wa bahari Hindi, unaongezewa mashaka ya ardhi yake kuendelea kupasuka na kuangusha nyumba zao kutokana na ujenzi wa mabohari ya kampuni mbalimbali zilizoko katika eneo bunge hili la Jomvu ambalo ni la kiviwanda na kampuni nyingi za uchukuzi zinazojihusisha na biashara za bandari ya Mombasa. Timothy Muli anasema awali hawakuwa katika hatari hii, ila sasa mabohari hayo yamekuwa yakizuia maji kuteremka baharini.
Tuko hapa zaidi ya miaka 20 hatujapata jambo kama hili, lakini ina uwezekano ni ule ukuta vile umejengwa, mvua ikinyesha na ikinyesha maji ilikuwa inakaa hapo ndani na kunywewa na ardhi. Sasa pale ilipoenda hivi kaendelea endelea chini kwa chini chini kwa chini, ikamaliza ile foundation na ikawa sasa bado hiyo maji inatembea chini ya hii ardhi. 97 huo ukuta pia ulianguka mara ya kwanza, lakini haukutuadhiri.
Kando na ardhi kupasuka, miti mikubwa iliyoko katika eneo hili inaweza kuangukia wakati wowote kutokana na ardhi hii kuzidi kuwa laini. Unaweza kujiuliza kwa nini watu hawa wasiondoke mahali hapa ambapo ni tishio kwa usalama wao. Kazo Kazungu anaeleza kwamba uchochole walionao hauwaruhusu kwenda kutafuta sehemu nyingine ila kukaa na kusubiri majaliwa.
Sisi kusema kweli, sikuwa hatuwezi kuondoka. Kuondoka kwetu ni tuwe tuna kitu cha kuwa tunaweza kuenda tukakodisha ama tukanunua mahali tukakaa. Tumekesha macho tukikaa, na saa hii tuko hivyo hivyo, tumekaa, vitu vyetu vimelaliwa na manyumba na kwa kulala pia ni shida. Hapa ndo tulikuwa tumetegemea, tunakaa na watoto wetu. Tumejaribu kufikiria tuende wapi, lakini mahali unaenda mpaka pesa, utaenda kuingia kwa nyumba ya nani bila pesa?
Kando na kuishi na hatari ya kuporomokewa na nyumba na miti, familia hizi pia ziko katika hatari ya kupata maradhi kutokana na kutumia vyoo ambavyo sio imara, vyoo ambavyo ni makaratasi ya lailoni tu yaliyozungushwa kumstiri mtu kufanya haja zake. Zaidi, watu hawa wanakabiliwa na tatizo la njaa. Anavyoeleza Kazo ni kwamba hata vyakula vya msaada huwa haviwafikii.
Na sasa hivi vile tunasema hata mahali pa kulala hatuna, chakula hatuna, hatuna hata pesa. Sasa hatujui tutaenda wapi. Yaani saa hii tuko kwa shida, tunalia shida, hatujui tutaenda wapi.
Jambo linalofanya ardhi hii ya watu wa Gomora kuendelea kuwa laini na kusababisha mpasuko wa ardhi na kuangusha miti na vijumba vyao ni sehemu za juu ambazo zinaweka maji ya mvua. Wanavyoeleza, kwa miaka mingi sasa ardhi hii imeshiba maji, hivyo kuifanya laini, na kila kunaponyesha ndiyo hatari zaidi inayokabili.
Patrick Wambua alipoteza mali zake zote. Wakati ninamhoji, anasema hata nguo ni alizozivaa tu, nyingine zote ziko katika vifusi. Kutokana na nyumba zao kuporomoka hivi karibuni, bado alikuwa ameshikwa na mshtuko na hajaweza kuondoa vifusi hivyo, akisubiri watoto wake waje kufanya hivyo.
Nikaona mjengo unaanza kuja. Sasa kwa nini nikatoka? Nikifika pale nikaona mjengo unaanza kusukuma hivi, unaanza kusukuma hivi. Nikaruka nikaenda kukaa pale. Mjengo kaanza kuteremka pamoja pamoja pamoja, basi nyumba ikafunikwa. Mizigo yangu ilikuwa pale ndani yote, na ile nilitoka naye ni nguo nilikuwa navaa. Yote iko pale ndani. Kuna watoto wa ndugu yangu walikuwa wanafanya kazi kule Changamwe. Nikaona wacha nikimbilie nende nikawaita waje mapema, ndio wasije wakachelewa wakaacha wakaona wana nyumba, kumbe hakuna nyumba.
Kando na yeye, jirani ni Joseph Shitanda. Alikuwa amejipumzisha nyumbani mwake, ndipo aliposikia mshindo, na kabla ya kutulizana, vyumba vitatu vya nyumba yake viliporomoka na kufunika mali yake ya thamani kiasi cha shilingi 50,000. Nyaya za stima zipo chini chini katika eneo hili, jambo linalowaweka zaidi katika hatari ya kupata maafa ya umeme wakati maporomoko hayo yatakapotokea tena.
Nilikuwa ndani ya nyumba kitu kama masaa 4, alafu niliposikia sauti kutokea kwa ukuta, nilipoangalia nikapata kiragi imeingia tayari. Nikatoka nje nikaona shape ya ukuta inaanza kulala. Ya hatari imetokea kwa mafuriko ya maji kutokea chini kwa chini ya ardhi, ndio ikafikia mali.
Mwakilishi wa wadi ya Mikindani kunapopatikana mtaa huu wa Gomora, Renson Thoya, ameliafiki swala la jamii hizi kuishi katika hali duni na kusema kwamba kwa sasa anafanya mpango na uongozi wa kaunti ya Mombasa kusaidia jamii hizo, japo haitakuwa misaada ya kudumu.
Tunajaribu kuweza kutafuta wahisani kutupatia miti ya kupanda, tuweze kuona kama tunaweza jenga gabions katika zile sehemu ili kuhakikisha kwamba hii maporomoko ya ardhi hayatashuhudiwa siku za usoni.
Hadhara kuu ya Umoja wa Mataifa ililitilia pondo azimio la mkutano wa kwanza wa kimataifa wa mwanadamu na mazingira uliofanyika Stockholm mwaka 1972. Azimio hilo linasema ni haki ya kimsingi kwa kila mtu kupata hali nzuri za kimaisha katika mazingira bora yanayomtunzia hadhi yake kama mwanadamu. Mtetezi wa haki za binadamu katika shirika lisilo la kiserikali la Kenya Community Support Center, Mwalimu Rama, anaeleza kwamba serikali ya Kenya imeusitisha mchakato wa kutungwa kwa sheria inayolenga kuwasaidia watu wanaoishi katika mitaa ya mabanda.
Kama mtetezi tunasema serikali wailete rasimu tena ya 2012 ili kusudi ipate kujadiliwa na pia ipitishwe iwe kama sheria, ili kusudi ndugu zetu wanaokaa katika sehemu za mabanda waweze kupata haki na usawa unaoambatana na hali ya kimataifa, kuweza kumiliki, kuweza kupata maji na kupata usawa katika mwongozo katika hali ya kibinadamu.
Mpango wa serikali ya Kenya ulioanzishwa mwaka 2011 wa kuboresha mitaa duni ya mabanda kwa kusaidiwa na Benki ya Dunia na mataifa mengine ya kigeni unaofahamika kama KISIP unatekeleza jukumu la kujenga miundombinu bora katika mitaa duni, na kulingana na tovuti ya serikali, mpango huo hadi sasa umetimizwa asilimia 80. Kwa bahati mbaya, kijiji cha maskini wa Gomora hakipo katika mpango huo wa serikali wa KISIP. Mjini Mombasa, mpango huo unatekelezwa katika mitaa duni ya Jomvu Kuu, Jomvu Mikanjuni, Mkomani na Ziwa la Ng'ombe. Sasa Kadzo Kazungu analolitaka yeye kutoka kwa Wasamaria wema ni kuangalia kwa misaada yoyote kiutu ili kuwanusuru kutoka kwa nakama hiyo inayowanyima ladha ya maisha.
Kama inawezekana, serikali kwa imani ninaomba iingilie kati kwa hili jambo, manake ni kitu ambacho kinatushangaza, hatujakiona. Itusaidie, tuangalie.
Kufikia hapo nakamilisha makala haya ya Mbiu ya Mnyonge, ambapo leo tumetazama umaskini unaokabili wakazi wa Gomora mjini Mombasa. Nimekuwa mtayarishi na msimulizi wako Faiz Musa. Hadi wakati mwingine, kwa heri.